Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Hayawi hayawi sasa yamekuwa kwa msanii Zuchu. Ikumbukwe Zuchu tangu mwanzo yupo na msanii Diamond Platnumz, alikuwa akililia ndoa kwa kiasi kikubwa mpaka kupelekea watu kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii na kumzoza na kudai kuwa msanii Diamond sio muoaji na wala pia hawezi kumuoa mwanadada Zuchu, kwani watu wengi wamekuwa wakimsema Zuchu kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni mdada ambaye sio mrembo, hana mvuto na msanii Diamond hawezi kumuoa. Lakini siku ya leo ni matumaini makubwa sana ya Zuchu baada tu ya Mama Dangote kukubali Zuchu kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Ikumbukwe wazi Mama Dangote alikuwa akihusishwa kwenye masuala mazima ya kumkataa Zuchu, na wengi tunajua msanii Diamond anamsikiliza sana mama yake Mama Dangote. Yaani Mama Dangote akimwambia mwanae usifanye hili, basi Diamond hawezi kupinga na anamsikiliza mama yake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi tunajua Mungu wa pili hapa duniani basi ni mama. Hata kama sio msanii Diamond, ni mtu yeyote yule hawezi kuacha kumsikiliza mama yake mzazi, kwa sababu mama ni mtu wa muhimu sana hapa duniani. Lakini pia akikuachia radhi lazima tu itakufika, kwa sababu namna ambavyo wanawake wanateseka na hawa watoto basi ni namna ya tofauti sana. Kama wewe msikilizaji una mtoto unaweza kuelewa. Hivyo basi mapenzi ya Diamond kwa mama yake Mama Dangote ni makubwa sana, lakini pia kumbukwe maamuzi ya msanii Diamond yapo mikononi mwa mama yake ambaye ni Mama Dangote. Hivyo basi hawezi kufanya maamuzi ya peke yake bila mama yake kumshirikisha na mama yake kuridhika moyoni mwake moja kwa moja. Sasa siku ya leo msanii Zuchu ana furaha kubwa sana baada tu ya Mama Dangote kukubali yeye kuolewa na msanii Diamond Platnumz baada ya vitimbi vingi sana ambavyo vimetokea na tulishuhudia iliwahi kutokea msanii Diamond akaachana na Zuchu mara nyingi sana, na sababu kubwa ilikuwa ikisemekana ni Mama Dangote anawafanyia figisu ili mradi tu waachane. Unaambiwa Mama Dangote alikuwa hampendi sana Zuchu na hatujajua ni kwa sababu gani au ni sababu ipi ilikuwa ikimpelekea Mama Dangote kutokumpenda Zuchu. Lakini mtu ambaye inasemekana Mama Dangote anampenda basi ni mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo Mama Dangote ametumia nguvu kubwa sana Diamond pamoja na Zari kurudiana, lakini imeshindikana kwa sababu Zari amesimamia msimamo wake na hataki kabisa kurudi kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa inaonekana wazi kuwa Mama Dangote amekubali yaishe, lakini pia amekubali penzi la mtoto wake Diamond kwa mara ya kwanza. Mama Dangote hajawahi kabisa kulibariki penzi la Diamond pamoja na Zuchu kwa sababu alikuwa hampendi Zuchu awe mkwe wake. Na Mama Dangote aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa anataka mwanamke ambaye ataolewa na msanii Diamond basi awe mwanamke wa kuswali sana, lakini pia kujistiri kwa kiasi kikubwa. Lakini tulimuona Zuchu au tunafahamu Zuchu ni msanii wa Bongo Flava na namna ya kujistiri basi ipo tofauti kidogo, kwa sababu wasanii wameshazoea kuachia maungo yao kama tu kuwavutia mashabiki zao, lakini pia ndio mziki wa Bongo Flava unataka hivyo, unatakiwa ukae waziwazi, viungo vyako vionekane kama wewe ni mtoto wa kike, ili mradi uwavutie mashabiki ambao wanausikiliza ule mziki ambao utauimba. Sasa kwa namna ambavyo Mama Dangote alidai kuwa ni mkwe gani ambaye anamtaka mtoto wake amuoe, basi watu wengi walitafsiri kuwa Zuchu hayupo katika listi ya Mama Dangote kwa sababu sifa za Mama Dangote ambazo alizitaja kwenye mitandao ya kijamii ni sifa ambazo Zuchu alikuwa hana hata moja, kwani Zuchu yeye ni msanii wa Bongo Flava, muda wa kuswali na muda wa kujistiri basi hana. Sasa Mama Dangote sijajua alikuwa akimlenga nani kwa kipindi hicho, na tulikumbuka sharti hilo alilitoa katika siku ya birthday ya mtoto wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa mara ya kwanza Mama Dangote Amelibariki penzi la Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia nafikiri ni uvumilivu wa Zuchu ambao umemsaidia mpaka dakika hii, kwa sababu kipindi ambacho Mama Dangote anafanya figisu zake yeye pamoja na Tanasha Donna, ili mradi Zuchu aondoke hapo ndani, basi Zuchu aliendelea kuwa mvumilivu na alijua ni nini ambacho anakifata kwa msanii Diamond. Ni upendo pekee ambao Diamond amekuwa akimuonyesha, lakini pia malengo yao wao kama wasanii, kwa sababu kapo ya Diamond pamoja na Zuchu inawavutia sana mashabiki kwa sababu wote ni waimbaji wa muziki, lakini pia wanaimba mziki wa aina moja. Hivyo basi wanapokuwa katika stage wawili hao wanavyosifiana kimahaba, basi ni swala ambalo linawagusa sana mashabiki wengi sana wanaoshabikia mziki wa WCB Wasafi. Sasa ukiangalia Diamond pamoja na Zuchu wanaendana moja kwa moja. Sasa swala kubwa siku ya leo, Zuchu ameamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kuliongelea swala hili kuwa ana furaha sana mama mkwe wake amekubali waoane na Nasibu. Sasa baada ya kuongea hilo swala kupitia ukurasa wake wa Snapchat akiwa live, basi mashabiki wengi sana wameonekana kucomment na kufurahia kwa hiyo taarifa, kwa sababu ni taarifa nzuri ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria, kwa sababu Zuchu amekuwa ni mdada ambaye amemvumilia msanii Diamond Platnumz kwa kipindi kirefu sana, takriban miaka 3 Zuchu amedumu na msanii Diamond bila kumdharau wala kutomuheshimu kwa namna yoyote. Hivyo basi anastahili maua yake, kwa sababu ikumbukwe wazi pia kuna mashabiki wengi sana mbalimbali wanamshabikia Zuchu kuolewa na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu katika moja kati ya kutumbuiza katika Wasafi Festival, kuna siku Diamond alikuwa akiimba na Zuchu na Zuchu alimuuliza mbele ya mashabiki katika tamasha hilo la Wasafi Festival kuwa utanioa lini? Na Diamond swali hilo alilijibu kwa kigugumizi kikubwa, ila mashabiki waliokuwa huku wamesimama ambao walikuwa wakisikiliza basi walikuwa wakimsupport sana Zuchu kuwa muoe, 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 na Diamond akamwambia Zuchu kuwa ukinizalia nitakuoa, lakini mashabiki wakawa bado wanakataa kuwa Zuchu anatakiwa kuolewa hata kama hajamzalia msanii Diamond Platnumz, kwa sababu amemvumilia kwa kiasi kikubwa sana. Kuwa na msanii mkubwa na mwenye hela kama msanii Diamond basi inahitaji uvumilivu, kwa sababu wadada wengi sana ambao wapo nje wanamkodolea macho. Hakuna mwanamke wa hapa Tanzania yeyote yule ambaye yupo single akatongozwa na msanii Diamond na akakataa. Hata kama hayupo single, basi kuna namna fulani atamfikiria kwa ndani ya dakika 10 tu au 5, na namna ninavyowajua wadada wa Kitanzania, basi hakuna mdada ambaye atatongozwa na msanii Diamond akakataa. Sasa Zuchu ukiangalia ni dhamana gani kubwa ambayo ameendelea kuiweka kwa msanii Diamond Platnumz, mkaka ambaye kila mwanamke anatamani kuwa naye, lakini pia ni msanii pekee ambaye Tanzania watu wengi sana au wasanii wenzake na Zuchu wanatamani kuwa naye, kwa sababu ukumbukwe kipindi ambacho Zuchu ameachana tu kidogo na msanii Diamond sintofahamu fulani, walitokea wasanii kama Gigy Money, alidai kuwa amemuacha msanii Diamond Platnumz, lakini sisi huko nje tunatamani hata waachane moja kwa moja ili mradi na sisi wengine tupate nafasi kwa msanii Diamond Platnumz. Hivyo basi unaweza kuona ni ugumu gani au ni mahusiano magumu kiasi gani ambayo Zuchu anayo kwa msanii Diamond, lakini pia ameamua kuvumilia kwa kiasi kikubwa na mpaka sasa hivi wamefikia hatua hiyo kubwa ambayo Mama Dangote ameamua kulibariki penzi hilo, na kwa sasa hivi wana mipango mikakati ya ndoa. Na Zuchu katika Snapchat yake live amedai kuwa hivi karibuni wataoana na msanii Diamond, ambapo ni mwakani 2025, japokuwa hajataja tarehe rasmi, lakini alikuwa na furaha sana namna ambavyo Mama Dangote amekubali mahusiano yao, lakini pia amebariki tarehe yao ya ndoa ambayo wataenda kuitaja hivi karibuni kwa mashabiki wote ambao wanafurahia penzi hilo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.